Kwa namna ya ujumbe wetu nasema God saves you the way you are, but he does not use you the way you are. Hallelujah.
Amen.
Yaani ina maana kwamba in simple terms, ina maana kwamba salvation is once but deliverance is continuous process. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So God saves you the way you are, selfish. He saves you. Mungu hachagui. He saves you na akasema come just as you are. Njooni jinsi hivyo mlivyo. Kama ulikuwa selfish, Mungu akakupea wokovu wake wa bure. Hallelujah.
Amen.
Out of his own love. Ndio, out of his own initiative. And we love God because he first loved us. That he saved us when we were still yet sinners. Christ died for us.
Oh yeah.
Hallelujah.
Amen.
So he saves you just the way you are. Kama ulikuwa mkorofi, he saves you. Hakwambii uende uache ukorofi alafu uje. Kama ulikuwa ni mkunywaji ama mlevi, he says come just as you are. Daktari huenda na ugonjwa wake, hata unasikianga kuna wodi zingine za wagonjwa mahututi. Unakuja mahututi hivyo. Sijui mahututi ni nini? Unakuja mahututi. Hallelujah. Kwa hivyo kuna wadi za mahututi.
Amen.
Hallelujah. So he says come just as you are.
Amen.
Na ndiposa hata wale Mafarisayo na Masadukayo walipofuatafuata Yesu, aliwaambia mtu aliye na afya, he has no business with a physician, ama hamuonei hata faida, lakini siku ile atagonjeka ndiye atajua. Ndio Waswahili wakatangulia kusema msidharau wakunga na uzazi ungalipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu Yesu akawaambia wale Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wanauliza huyu Yesu mbona anakula na wenye dhambi, eh? Na ndipo akasema a physician huja kwa ajili ya wagonjwa. Haleluya. Sio kwa mtu aliye na afya zake. Haleluya. Na ndiposa hata siku juzi wakati ule, kama mnaweza kumbuka, tulisoma neno ambalo lilisema ya kwamba mtu aliyeshiba hukinai sega la asali, lakini mtu aliye njaa hata kitu chochote kichungu bado kwake ni kitamu.
Amen.
So kuna shida na wale watu walio wa kushiba. Haleluya. Na usipende kutembelewa na mgeni ambaye ameshashiba huko kwake. Atatoa visababu tu, ukimpea chai anasema chai me mwana mkamkeku chai kwa chideka na mbande chaka nukamosi. Huyo ni mtu aliyeshiba. Mkamkeku chai kwa chideka na mbande chaka nukamosi. Huyo ni mtu aliyeshiba.
Shiba.
Ndechikatie mariba. Mara majani kwa dunga mengi, lakini huyo ni mtu aliyeshiba.
Shiba.
Yaani ina maana kwamba kazi ile ile kwa mtu ambaye ametosheka, yule ambaye amejisikia kwamba yani hana uhitaji, kazi ile ile kwake ni ngumu, lakini kuna ule mwenye uhitaji, kazi ile ile kwake ni rahisi. Yani there is work that is easy to someone who is in need, but there is the same same work is hard to someone who is not in need. Na ndio nasema to a lazy man he gives excuses always. Akiambia aondoke, he says the lion is on the way. Ati simba yuko njiani. Yaani kumaanisha nini? Mvivu always akona excuses. Proverbs ndio inasema hivyo. To a lazy man, he says his excuse is that there is a lion on the way. Lakini ni kusema nini? Na hiyo hiyo njia watu wengine wametokea na hiyo hiyo njia. Lakini kwa lazy man atasema kuna simba. Hallelujah.
Amen.
Sasa hapo ndipo tulifika kwa neno la Mungu last time, na kwa leo tunaweza sema hivi ya kwamba when Jesus saves you, he saves you once, but deliverance is a continuous process. Why? Because he wants to use you. You are a vessel. Ambia mwenzako you are a vessel.
You are a vessel.
Na ndiposa uweze kujua you are a vessel, tuenende katika Isaiah 45:9. Isaiah chapter 45:9. Isaiah chapter 45:9 inasema, maandiko yanasema hivi, nitasema kwa Kiswahili.
Ole wake ashindanaye na muumba wake kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Amen. Yaani mfinyanzi, udongo unawezaje kuongea bila mfinyanzi? Ina maana hii verse ina maana, je, udongo ucomplain ukiwa kwa mikono ya mfinyanzi? Haleluya. Twende katika Isaiah 64 hapo hapo verse 8. Maandiko yamesemaje? Isaiah 64 verse 8. Maandiko yamesema hivi, nitasoma kwa Kiswahili. Lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Haleluya. So ina maana kwamba udongo ukiwa katika mikono ya mfinyanzi, mfinyanzi yeye anataka kutengeneza kile chombo kwa design na kwa urembo na kwa size na kwa manufaa anayotaka yeye. Haleluya. Lakini there is a time mfinyanzi anaweza enda amake error ama afanye makosa kwa kazi yake. Hapo ndipo anarudi kuufinyanga ule udongo. Na not one thing, kumbuka kitu kimoja, ule udongo huwa hautupwi. Haleluya. Ule udongo huwa hautupwi, ule udongo huwa unafinyangwa tena.
Oh yes.
Kwa sababu gani? Huu udongo uko valuable, umeufanyia kazi nyingi kitambo ufike vile umefika. Umeenda ukautoa huko Msinga, tena ukachagua ule udongo quality, ukakuja tena ukatafuta sand, ukakuja ukachanganya sand na clay ile ya mtoni ile nzuri, kwa sababu udongo special wa kutengeneza.
Oh yes.
Sasa ile input umeweki, effort umeweki na time. Hallelujah. You have invested in form of time, in form of your energy na in form of quality ya ile material. Na hapa sasa chombo kimeundwa, lakini along the way hichi chombo hakikitoka vile mfinyanzi alivyo design. Sasa ina maana kwamba considering all those input ameweza ku input in terms of energy, in terms of time, in terms of resource, ina maana kwamba huu udongo licha ya kwamba haukutoka vile alikuwa anataka, lakini uko valuable bado kwa mkono yake, na ndio maana hawezi kuutupa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana huyu mfinyanzi hawezi tupa huu udongo, ataufinyanga tena na tena. Twende Jeremiah 18 verse 1. Twende katika Jeremiah 18 verse 1. Maandiko yanasemaje? Jeremiah 18 verse 1. Tutasoma kwa Kiswahili. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilisha maneno yangu. Basi nikaushuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifinyanga. Haleluya!
Amen.
Ama kukifanya. Haleluya! So sisi tunaweza kujiita a treasure ama vessels, vessels for noble use. Hallelujah. 2 Corinthians 4:7. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili mlango, Wakorintho wa pili ni mlango ni wa 4, tuanzie 6. Hallelujah. Wakorintho ni wa pili mlango ni wa 4, tuanzie 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hili katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo uwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Haleluya.
Amen.
Pande zote twadhihikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Bwana asifiwe sana. We are hard pressed from all directions.
Amen.
We are hard pressed from all directions. Lakini Biblia imesema katika hapo hapo Second Chronicles 4:7. I mean Second Corinthians 4:7. Turudie tena. Second Corinthians 4:7, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sema treasure.
Treasure.
We have treasure in us. We are carrying treasure. Na Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake akasema, na palitokea mtu mmoja alipokuwa akitafuta treasure akapata field ambayo ama uwanja ama shamba lililokuwa na treasure, lakini ziko hidden underground, either ni diamond, almasi, either ziwe ni dhahabu, gold, ama ni fedha, silver, haleluya, ama bronze, shaba, zote ziko hidden underground. So everything that is it is treasure at all times, it is hidden underground. Lakini huyu Yesu aliyokuwa akitoa mfano wake, kakaondoka mtu akaenda akatafuta shamba, na alipogundua kwamba hiyo shamba, alipopima na kufanya udadisi, akagundua hiyo shamba iko na hidden treasure, alirudi tena akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo. Akauza paka, mbuzi, akauza na manyumba yake ya kupangisha, na akauza hata nyumba yake na shamba yake pamoja na ile miti kama shamba alikuwa ameli develop, na alikakusanya mali akaiweka yote kwa pamoja ili iwe na ihesabike iwe kwa pamoja, na aweze kuweka ile total sum of money akaicombine pamoja kwamba iweze kutoshea ile treasure. Sasa kumbuka, huyu ni mtu alikuwa na vitu vingi, alikuwa na livestock, alikuwa na shamba, alikuwa na fruits, shamba la fruits, alikuwa na vitu mingi, hata alikuwa na vyombo vya nyumbani, utensils, na labda alikuwa hata na magari ya kulima shamba lake ya kuvutwa na punda, na hizo punda za kuvuta na oxen ya kulima. Hizi vitu aina mingi mingi akaviuza only for one and only purpose, aende kununua shamba lililokuwa na treasure. Na si hata ananunua treasure, anunua shamba liko na treasure. Hallelujah.
Amen.
Sema treasure.
Treasure.
So Yesu yeye alipokuwa akikuokoa, he saved you just the way you are. So yeye alinunua shamba and it was beautiful. Lakini alijua inside you there is treasure. Hallelujah.
Amen.
Na ndipo akakuokoa. Ndio tukasema, tukatangulia kusema kwamba God saves you the way you are, but God doesn't use you the way you are. Hallelujah.
Amen.
So yeye akakununua kwa damu yake, kama vile tunaona kwa maandiko ya kwamba Yesu alitununua kwa damu yake ya thamani, na alipotununua kwa damu yake ya thamani akatuokoa, akatuleta kwa nuru yake ya ajabu, kama vile maandiko inasema kwa Wakolosai 3:16 inasema alituokoa kwa nuru yake ya ajabu, akatuleta kwa upendo wake. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu kuna hizi hidden treasures, ndio Mungu anaweza kufanya nini? Anaweza kukufinyanga. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hii hali tulikuwa tunaulizana, the law of motion. The law of motion inasema nini? Law of motion Inasema an object will remain idle, stationary and stagnant as long as no force has been applied. But objects are moved by applying force. Hallelujah.
Amen.
Lakini as long as they are not applied force, they remain there, they remain at the same place. Hallelujah.
Amen.
As long as. So kuna hii ambayo inaitwa law of motion. Na ndipo ya kwamba katika it is also applied katika maisha yetu. If God has to use you now, ni kwamba there are some force ama some pressure must be applied so that vitu vizuri vizuri inside you, treasures, may be squeezed out of you. Na nikatangulia kusema vile juice, wakati jua liko baridi, jua limekaa kali namna hii, uende town uende ukule ile mixed fruit ya mango pamoja na pineapple na passion, na iko kwa friji na ni baridi na ni tamu, lakini imepitia kwa process kali ambayo hata haya matunda yangekuwa na uwezo wa kusema yangesema ya kwamba yameumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa out of it tulipata mambo mazuri mazuri. Haleluya. Na tukatangulia kusema ya kwamba hii force ama hii pressure saa ingine hata walimu wanatuwekea mashuleni, lakini kwa faida yako na kwa faida yangu.
Amen.
Na walimu wale ambao huweka mapresha sana hawana mashabiki sana shuleni, lakini in the end of the day, wakati utamaliza shule uende ukae vizuri, kama wewe ulitii mwalimu huyu ama ulimsikiza, you will agree with me ya kwamba huyu mwalimu huwa siku zote anashabikiwa. Na hata tunasikia mtoto mwingine alienda kushtaki baba yake, alipeleka mtoto wake kotini akamshtaki, akamwambia baba, nimekushtaki na mashtaka ninayokushtaki nayo ni hii ya kwamba mimi ni mtoto wako, lakini ulisema umeshindwa na mimi. Sasa mimi ni mtoto na wewe ni baba yangu, na ulistahili unirekebishe, unifundishe, uniweke right na njia ambazo zinazofaa katika ulimwengu huu. Na wewe kwa sababu ni baba ulifeli majukumu. Sasa wewe baba, ninakushtaki kwa kufeli majukumu yako, ya kwamba wewe na baba yeye excuse yake ni kwamba huyu mtoto amenishinda. Sasa ninakushtaki kwa wewe kushindwa na mimi. Hiyo charge ilikuwa inasema hivi. Wakati magistrate anasoma charge sheet, charge sheet inasema ati mashtaka inasema baba ameshtakiwa na mtoto, na mashtaka inasema kwamba baba ulishindwa na mimi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtoto akashtaki mzazi wake na mzazi akapatikana na hatia kwa sababu alifeli majukumu. Na kweli yeye alisema umeshinda. Sasa anauliza, wewe baba mzima, wewe na mimi nilikuwa mtoto, ulishindwa shindaje na mimi unasema kwamba mimi nimeshindwa na wewe? Na hivyo ndivyo hata leo maisha ya wakati huu. Haleluya.
Hallelujah.
Twende katika Philippians chapter 3 verse 12. Sisi si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
I press.
Mm.
Kiswahili nasema nakaza mwendo, lakini hapa kwa Kizungu inasema I press.
Nakaza mwendo. Praise.
From pressing comes the word pressure.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Just the way from test comes the word testimony.
Mm.
So from press comes the word pressure.
Mm.
So Paulo anasema I press on, ina maana he is under some kind of pressure, some kind of force.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
To move him from where he was, from out of his comfort zones, amuingize ya kwamba aweze kufikia yale mambo yalipasa kufikia.
Mm.
Bwana asifiwe sana. There are some things we have to achieve, but we cannot achieve them.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Mm.
Not until yani mahali tulipo kuwe uncomfortable.
Mm.
Ufikie mahali useme enough is enough.
Mm.
Ufikie mahali useme ya kwamba so this pressing on is not an easy task.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Huku kupress on hakukui rahisi. Twende katika Exodus 27 verse 20. Naye waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima. Haleluya.
Amen.
Nisomee kwa Kizungu.
And thou shalt command the children of Israel that they bring thee pure oil olive, beaten from the light to cause the lamp to burn always.
Yes. Haleluya.
Mm.
Hapa tuliona katika Jeremiah kwamba ni mfinyanzi tu udongo. Hiyo ni metaphor. Mungu anatumia metaphor, lakini for our teaching we have used the potter ama the clay, that the potter.
Mm. Mm.
Now we are using the olive oil.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaambiwa na Mungu in 27 verse 20, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru.
Amen.
So you are an olive fruit which is raw.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Lakini in you, vile vile tulisema ya kwamba God saves you just the way you are.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
He loves you, he saves you the way you are. So God loves the olive tree just the way it is. The olive fruit, as raw as it is. He loves it. Lakini God sees something in a raw olive fruit.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
And then it is the way it is beautiful, as beautiful as it is, nice looking, beautiful, a fruit. It has a very good shape.
Mm.
Lakini kuna process ambayo itapitia, ambaye mtumishi wa Mungu aliambiwaje? Ati you beat.
Mm.
Hebu rudia. Kizungu hiki ni kizuri.
Kizungu inasema
Yes.
and thou shalt command the children of Israel that they bring thee pure oil olive beaten for the light to cause the lamp to burn always.
Yes. Yes. This olive oil is going to be abstracted from the raw olive fruit, but it has to undergo beating.
Mm. Mm.
But then lazima i undergo the beating.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Iliyopondwa kwa ajili ya nuru. So it must be pondwa.
Mm.
But to do what? To produce oil.
Mm.
Oil for what? Oil for the lamp ama for the light.
For the lamp. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Oil for the light.
Mm.
Na kama mnakumbuka last time when tulikuwa hapa, tulisema hii pressure, number one, it sharpens you.
Mm.
Pressure, it strengthens you. It makes you strong.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
And pressure stretches you.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
It strengthens you, it makes you strong, it sharpens you, and then it stretches you. Hallelujah.
Amen.
Sasa hapa mahali tumeona pia pressure, it makes the light to shine. Hallelujah.
Oh, yeah, amen.
But then how does this light shine? It is until hii fruit ambayo inaitwa the olive fruit to undergo some thorough beating.
Mm.
Hallelujah.
One
Na hii beating, it is not, hii beating is nasty. Hii beating ambayo it is cruel. Hallelujah.
Amen.
You know, nobody will like the beating, but eventually everybody will like the oil because it will have come from the olive, the raw olive fruit.
Mm. Mm. Mm.
Lakini after it has been beaten. Alafu tunaambiwa after it has produced oil, unaifilter. Have beaten is it, yes. Lakini mpaka we refine ama we filter so that it may, tunaambiwa pure oil. It is not just oil, remember.
Pure oil. Mm.
It is pure.
Oil.
But why pure? So that it shall produce light, and this light must burn continually.
Always.
If light has to burn continually, it must come out of Pure oil. And if you have to have pure oil, it must undergo refining
Fire beating.
and filtering. Hallelujah.
Mm.
Hiyo neno nilikuwa natafuta. After hiyo process ya beating imeisha.
Mm.
So it is oil already, but it is not pure.
Mm.
The next stage is to be refined and to be
Mm. Filter.
filtered. Iweze kutoka. And this process is not an easy process also. Hallelujah.
Mm.
Kwa sababu oil is not just oil. There is this oil that burns, and when you go close, unapigwa na moshi and you run away. So instead of hii light, it attract, ina repel.
Mm.
Instead of drawing people closer, ina draw people away, and yet it is light. Hallelujah. But if it is light not coming from pure oil, hata mara nyingi watu hulalamika wameenda kuuzia mafuta ya taa ambayo yamechanganywa. Na mara nyingi mtu akisoma anajawa na moshi mpaka anaona hii mafuta is not pure. Anagombeza mtu wa duka, mnetuzia mafuta mbaya, hata hii stove sufuria imeshika moshi mwingi kwa hii stove, kwa sababu hii mafuta yenu ya taa si mafuta safi.
Mm. Sio pure.
Hallelujah.
Mm.
And if this, we must produce light, and this light to attract men, kama ni kipawa, if your kipawa kinaweza kuwa kipawa cha ku attract people and not rebel, to draw people away, but to bring people closer and to draw people closer to Jesus, it must be coming from oil that is pure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And all this process is not an easy process. Hallelujah.
Mm.
Amen.
So we must produce, and this light should burn, the lamp should burn from the pure oil continuously, kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima. Hallelujah.
Amen.
Continuously, kuwaka daima. Hallelujah. Ndio uweze kuwaka daima, ndio uweze kuhubiri daima. Watu wengine huhubiri na siku mbili tatu anasema I'm sick and tired.
Mm.
Watu hawa appreciate.
Mm.
Mtu anakuja anafagia kanisa siku mbili tatu anasema I'm sick and tired. Hata nikifagia people don't recognize. Mtu anakuja siku mbili kanisani ama anafanya kazi ya Mungu mara, ama anatoatoa sadaka zake na fungu lake, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili anasema hata pastor siku hizi ameanza kuvaa suti tangu nianze kutoa sadaka zangu.
Mm.
Anakuwa sick and tired. Kwa hivyo si daima, as the Bible says, ili iwake daima. Watu appreciate wasi appreciate, iwake daima. Hallelujah.
Amen.
Utoe fungu lako daima, uende kanisani daima. Hallelujah. Hata pastor akikupita hakukuona, lakini akakupita bila kukusalamia, hutasema ndio kanisa sasa basi, that is the end of it, ati pastor hajakutambua.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Itoe nuru na iwake nini? Daima. Hallelujah. Sema, ambia mwenzako daima.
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 Taa kuwaka daima. Na iwe ili ndio ikaweze kuwaka daima, it must be out of pure oil.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako pure oil.
Pure oil.
Amen.
Na hivyo basi kila mmoja wetu carries pure oil. We have treasures. Kama vile 2 Corinthians chapter 4 verse 7 imesema we are treasures.
Mm.
Sisi tuko treasure. Yaani mali ya thamani. I think inamaanisha hivyo, mali ya thamani, treasure. Katika 2 Corinthians chapter 4 verse 7.
We have little trash.
Sisi lakini tu hazina hizi katika vyombo vya udongo, hazina, treasure.
Mm.
So sisi we are carrying treasure, hazina kwa vyombo vya udongo.
Ya udongo.
Hallelujah.
Mm.
But hizi hazina mpaka zichimbuliwe. Diamond must be dug deep down deep. Oil hapa juu juu tu mnaona tu, hata before hii mafuta ya mzeituni ilikuwa inatumiwa enzi zile za zamani before people discovered oil.
Mm.
Walikuwa na use vegetable oil, vegetation and animal fat.
Mm. Mm.
Hizo ndio zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuproduce oil.
Mm.
Lakini later on discoveries zilipofanyika, watu wakagundua kumbe hata underground kumbe kuna mafuta. And that is how they discovered oil, wakaanza kuchimbua oil from underground.
Mm.
Lakini mbeleni ndio tunaona hapa miaka ya zamani kabla hizi discoveries, Ya kwamba oil ingepatikana kwa even kwa vegetation ama kwa fruits like this, the olive oil. Hallelujah.
Amen.
Na ndipo nataka kusema nini? Nataka kusema hizi mambo tunapitia ni wakati tukaweze kuwa tayari na Mungu, alafu ukaweze kujua Mungu anataka kutufundisha, what is this that God wants to teach me?
Amen.
What is this that one God wants to kutoa out of me? Hallelujah.
Amen.
Ni treasures zipi ambazo they are hidden deep, deep down in me, lakini haziwezi kutoka hivi vile tulivyo. Just the way you are a raw beautiful olive fruit, the way you are standing, uko na pure oil, uko na udaktari ndani yako, uko na uinjinia ndani yako, uko na upilot ndani yako, uko na usayansi ndani yako, uko na ubunifu ndani yako.
Mm. Mm. Mm.
Hallelujah. They are all there, they are treasures hidden in clay, ni vyombo vya udongo, in clay vessels.
Amen.
They are there, they are hidden.
Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
But until a time ya kwamba zikaweze kuwa squeezed ama kuwa beaten, ponda ponda, and they squeezed out, ndio zikaweze kutoka. Hallelujah. And many of us may not like it.
Amen. Mm.
Na ndio mara nyingi ninarudia na narudia tena, watu wengine hula mtihani.
Mm.
Na imewahi kusema hiyo time and again.
Mm.
Watu wengi wanakula nini?
Yes.
Wanakula mtihani. Ambia mwenzako usile mtihani.
Sile mtihani.
Watu wengine waliletewa ndizi. Jamaa kitambo kitambo mwalimu aanze aseme sasa mnaanza question number 1 inauliza kuhusu a banana. Biology. Kila mtu ameweka karatasi za mtihani alafu akawekewa ndizi. Question number 1 inaongea kuhusu ndizi. Jamaa alikula mtihani zamani. Wakati aliwekewa tu alianza kukula akakula. Swali lilipokuja la ndizi alishakula mtihani.
Mm.
Mwingine naye akaletewa cockroach. Kabla mtihani afungue karatasi akakuta cockroach. Akasema hawa wachawi wamenifuata hata kwa mtihani, kaa kwa washinde kabisa. Hawa wachawi hao ni wabaya.
Mm.
Hata hawataki mtu afanye mtihani, aka crash crash ile cockroach, akasema ishinde kwa jina la Yesu. Swali la kwanza linaongea kuhusu cockroach
Mm.
kwa mtihani. Wengine walifanya nini? Walikula mtihani, wengine wakafanya nini? Wakakemea mtihani kwa jina la Yesu.
Mm.
Waambie mwenzako usikule mtihani.
Sikula mtihani.
That is how we behave mara nyingi. Nasema Mungu uniondolee hii, Mungu niondolee, Mungu kwa nini nipitie haya? Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Lakini sasa kuna lesson Mungu labda you have not prayed the more, you have not moved closer to God the more, you have not sought for God the more, you have not read the Bible the more.
Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wajua man naturally anataka vitu vya comfort.
Mm.
Man naturally man anatakanga vitu vya comfort zones.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Comfort zones, uwe mahali ambapo uko comfortable, hausumbuliwi na mtu, hautatizi na jambo lolote. Lakini hata hizi scientific quotes zinasema ati necessity is the mother of invention.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Necessity is what? The mother of invention. Yule mtu aliyeunda viatu alidungwa na miiba.
Mm.
Akasikia uncomfortable kudungwa na miiba saa zote, aka invent viatu.
Mm.
Yule mtu aliumba bulb na light, alichoshwa, alichoka, alisema enough is enough, alichokeshwa mpaka ufike at a point useme nimechoka. Hallelujah. Ambia mwenzako nimechoka. I'm sick and tired.
Nimechoka. I'm sick and tired.
I'm sick.
Mpaka ufike mahali useme amechoka, I'm sick and tired, ndio uweze kutoka kwa hiyo comfort zone. Hallelujah. Na ndio akaweza kuproduce hii light tunayoona.
Hallelujah. Mm.
Thank God yule mtu hakutosheka, hakukaa raha mustarehe. Hallelujah.
Amen.
Like all of us would like. Hallelujah. Kukaa raha mustarehe. Hallelujah.
Amen.
Mbea mwenzako it is not bread and butter.
It's not bread.